Nataka kuongelesha SG wa chama yetu ya UDA, lazima aheshimu Wakikuyu. Ni vibaya sana, ni vibaya sana. Munanisikiza? SG anatakikana ajue amekalia hiyo kiti ya SG wa chama ya UDA kwa sababu Wakikuyu walichagua serikali. Ni kweli ama ni uongo? Tuliamka mapema tukachagua hii serikali, na ile kitu wanajaribu waje kutusukuma nje tutoke ndani ya serikali, hatutatoka, tunakaa ndani ya serikali. Nataka kusema hivi, siasa ya ukabila imepitwa na wakati, na ndio sababu nimesema hapa Nakuru, hapa Bahati kuna Wajaluo, kuna Wakikuyu, kuna Waturkana na mnaishi pamoja kama madugu na madada, si ni kweli? Hebu tuambie SG wa UDA, mimi nilikuwa naongoza chama ya UDA Nyeri na leo niko ndani ya UDA. Akiendelea kuongea hivyo, tutaenda kumtoa kwa hiyo kiti, aende akienda, aende akienda. Wacheni niwaambie, huyo SG kuna mama anaitwa Veronica Maina mwenye ameketi pale. Mnaona Veronica? Veronica ndiye alikuwa secretary wa chama ya UDA. Yeye amepatiwa nafasi mbili, yeye ni secretary general wa chama ya UDA na yeye ako East African Community. Ndio anatuletea hiyo maringo yake. Asituletee, tutakaa ndani ya serikali, apende asipende. Nakuru, Nakuru, Deputy President wa hii Kenya anaitwa nani? Anaitwa nani? Tumeona huko Mombasa wakijaribu kumfanyia madharau. Wakumbuke Kindiki, yeye ndio deputy president wa hii serikali.